Eneo la Olkeri katika eneo la kaskazini ama Kajiado Kaskazini wamenufaika kwa fedha za ufadhili wa masomo za basari ambazo zinatolewa katika eneo hilo, huku serikali ikiombwa kuongeza mgao zaidi ili kukimu mahitaji ya wanafunzi zaidi wanaokumbwa na changamoto za karo kutokana na hali ngumu ya uchumi nchini. Akitoa ufadhili huo wa shilingi milioni 1.6 kwa wanafunzi wa sekondari, vyuo vikuu na vyuo anuai, mwakilishi wadi wa eneo hilo Stephen Ngatho pia ameitaka serikali ya kitaifa kutuma fedha za ufadhili wa masomo kwenye kaunti kwa wakati ufaao ili kuzuia wanafunzi kuhangaika. Aidha, amekosoa mfumo unaopendekezwa na serikali wa kutaka kujumuisha fedha za basari kutoka serikali ya kitaifa na zile za kaunti kwenye kikapu kimoja, akisema hatua hiyo huenda ikaathiri wanafunzi walio mashinani kwa kutofikiwa na ufadhili wa masomo na hivyo kukiuka malengo ya ugatuzi.
Moja tu hapo Matasi hatujapata mwalimu, lakini tumesukuma jana kutoka pale Nareko. Mzee anajua kuna mwalimu tuliweka pale Nareko. Watoto ati huyu mtoto sijui hajaperform vizuri sana. Tunataka kuhimiza wazazi muingilie kati masomo. Na National Government, the National Treasury, naomba CS Badi aangalie sana disbursements za recurrent expenditure ambazo zinabeba pesa ya school fees ambayo tunaita bursaries and scholarships. Hiyo inaweza kufika kwa wakati unaofaa kabla ya watoto kurudi shule, ili waendange na hizi checks shuleni waweze kusoma bila ile kitu tunaita interruptions ama kukatizwa kwa masomo kwa sababu ya ukosefu wa karo.
Tulikuwa pengine tumeona ni kama pengine haitawezekana kwa sababu tayari watoto walikuwa wamefukuzwa. Lakini tunashukuru hata kwa sababu wakati walianza kupata message tukajua kwamba Mungu ametukumbuka, pressure zikaanguka chini. Na kwa hivyo siku ya leo tunafurahia kwa sababu hasa ya kukuja kuchukua hizi basari za Ngatho ambao hazikuwagi na mambo mingi, zinafikia kila mtu.
Na mtazamaji.